Sana tuwe wa kweli, tuache uongo, tuongoke katika mapenzi anayopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kwa haraka haraka na mimi nitazungumza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo nimeyatanguliza kwenu nyie, yanasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fahabitu a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Ndugu zangu, katika wale ambao wanaokufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao wanaishi kinyume ya maisha au kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaoishi kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anatuambia ulaika alladhina kafaru, hao ndio wale ambao wamekataa neema biayati rabbihim, katika neema za Mola wao. Hao ndio wale ambao wamekataa aya za Mola wao, wakaingia katika maneno ya kumkufuru Mwenyezi Mungu kama mukadimu alivyotangulia. Wanakuwa ni waongo, wanafanya biashara zao za kumudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema, amewapa mali, mali zao hawataki kuzitoa kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Watu hawa Mwenyezi Mungu amewajalia katika nguvu za kufanya kheri mbalimbali, lakini kwa sababu katika maisha yao wanaishi katika mfumo nje ya maisha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu hawa ndio wale ambao kwamba wamekanusha ama wamekufuru biayati rabbihim, alama ama neema za Mola wao, waliqaihi, na kukutana na Mola wao. Ndugu zangu, ili uwe mwongo zaidi, kwanza unataka kukataa kwamba hutokutana na Mungu, ndio unaweza kuwa mwongo. Lakini ukiwa kwamba una yakini utakutana na Mwenyezi Mungu, huwezi kuwa mwongo. Ukiwa na yakini kwamba ipo siku haya yote ninayoyafanya Allah atayalipa, huwezi kuwa mbabaishaji. Ndugu zangu, kama mkadimu ulivyotangulia, maisha ya leo ni maisha yaliyojaliwa na uongo. Ukiangalia mke ndani ya nyumba mwongo, mume mwongo, mfanyakazi mwongo, kila sekta ambayo kwamba inategemea kutoa msaada inakuwa ukweli ni mdogo. Na mara nyingi mtu anaposema ukweli ndipo anapoonekana kwamba huyu si lolote si chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Kwa hiyo katika hali kama hii Allah anatueleza fahabitat a'maluhum, basi hapo ndipo yalipoporomoka matendo yao, mambo yote yameporomoka. Ibada inakuwa ni zero, sadaka zao zinakuwa ni zero, kila kitu anachokifanya kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kitu hicho kinakuwa hakijakamilika kwa kutokana na uongo. Ndugu zangu, ndio maana leo tukiangalia katika makazi, kazini mtu anafanya kazi na ambaye hana kazi, maisha ni sawa tu, japokuwa tunashindana katika mshahara. Yule ana mshahara, huyu ana nini? Hana mshahara. Lakini ni kwa sababu ndugu zangu, uongo umetawala katika ulimwengu wetu huu. Allah atuepushe na hili. Hili ni janga kubwa na ni maradhi makubwa ambayo yameenea katika dunia. Maradhi haya yameenea katika kila sehemu. Kwa hiyo kwa kutokana na ule uongo, Allah anasema fahabitu a'maluhum, basi tukawaporomoshea mambo yao yote. Kazi zote tunazozifanya hazina faida, mambo kila tunayofanya yote hayana faida. Mtu atakuwa anapata kinachokipata, lakini hakina faida katika dunia wala hakina faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni Allah atuhifadhi kwa hilo. Kesho mbele ya Allah, Allah anatuambia fala nuqimu lakum yawmal qiyama wazna, wala watu hawa hawatosimamishwa, hawatopimwa katika mizani siku ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na makosa wanayofanya. Mwenyezi Mungu atuepushe. Ndugu zangu, siku ya Kiyama kuna watu Mwenyezi Mungu hatowaweka katika ile mizani, yaani labda akapima matendo yao kwa kutokana na madhambi wanayofanya, kwa kutokana na jinsi wanavyokanusha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna wengine yani wakiambiwa watakutana na Mwenyezi Mungu hawaamini wala hawakubali. Kwa hiyo kwa hali kama hii inakuwa ni msiba na inakuwa ni matatizo makubwa.
Tena amenenepa zaidi, yani ni mkubwa alafu amenenepa zaidi yaumul kiyama. Lakini mtu huyo kwa kutokana na madhambi yake, kutokana na makosa anayomuudhi Mwenyezi Mungu, kutokana na makosa ambayo anamuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhambi za uzinifu yupo, dhambi za uongo yupo, dhambi za udanganyifu yupo, dhambi za dhuluma yupo, dhambi za uchawi yupo, dhambi za shirki yupo, kila aina ya dhambi yupo. Mtu huyu ataletwa hali ya kuwa ni mnene, ni mkubwa, ni mnene, amenenepa siku ya Kiyama. Lakini sasa cha maajabu tunaambiwa mtu huyu la yaznu inda Allahi janaha ba'udha, hatolingana mbele ya Mwenyezi Mungu mtu huyu sawa na ubawa wa mbu, hatakuwa sawa. Yaani yule mtu katika ile thamani hatakuwa hana thamani mbele ya Mwenyezi Mungu hata ule ubawa wa mbu. Ndugu zangu, hebu unaonaje ule ubawa wa mbu jinsi ulivyokuwa? Ndugu zangu Waislamu, hebu tuangalie mbu jinsi alivyokuwa ule ubawa wake, na wewe yale makosa yako mbele ya Mwenyezi Mungu hautakuwa na thamani kama uzito wa bawa la mbu. Wakala akasema kwamba akaambiwa iqra'u fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, wasomee haya maneno ambayo wanaambiwa kwamba hawatolingana mbele ya Mwenyezi Mungu usawa wa bawa la mbu, ama hawatosimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mizani. Ndugu zangu, tuiangalieni yale tunayofanya, ni jinsi gani yanamridhisha Mwenyezi Mungu na jinsi gani yanamridhisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiona hayafai wala tukiona hayapo katika mfumo wa maisha yetu, wala mambo haya hayamridhishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nikuhusieni nafsi zenu pamoja na kuhusia nafsi yako. Tusijekaa kwamba mtu anakuwa na mwili mkubwa, mwili ambao umenenepa, lakini katika uzito wake akipimwa katika mizani, mbu bawa lake lina nafuu. Ndio sisi miongoni mwetu, ndio ile man adhnaba wa huwa yadhhak dakhala an-nar wa huwa yabki. Mtu anafanya madhambi hali ya kuwa anacheka, lakini siku ya siku ataingia motoni hali ya kuwa analia. Angalia mwili wako ulivyokuwa, lakini mwili wako utakuwa hauna uzito kushinda bawa la mbu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutokana na madhambi ambayo umeyafanya, kwa kutokana na makosa ambayo kwamba kila siku unamuudhi Mwenyezi Mungu, kila siku unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila siku wewe hutaki kufanya istighfar, kila siku hutaki kufanya dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, hebu hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kila mmoja aichunguze nafsi yake kabla haijachunguzwa. Kila mmoja aihesabu nafsi yake kabla haijahesabiwa yaumama, siku za mbeleni mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuwa na thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila unaloliona limekatazwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hebu tujitahidini ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Mwenyezi Mungu tuliache. Kila ambalo halitakii kufanywa ni haramu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie jambo hilo tuliache. Lakini lile ambalo ni zuri linamridhisha Mwenyezi Mungu na linamridhisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulifanyeni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tulifanyeni kwa ajili ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio faida. Kwa ndugu zangu, siku ya Kiyama tusijekaa ni wale watu habaa manthura, ni watu kama vile vumbi lenye kupeperuka, hatuna faida yote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, haya yote tunayofanya tutayaacha, isipokuwa kile ulichokitanguliza ndicho utakachoenda nacho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ukitanguliza wema utaukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukitanguliza uovu utaukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kama ni starehe ya uongo ni duniani tutaiacha, lakini tujue ni hasara. Kama ni starehe ya uzinifu ni duniani tutaiacha, lakini hasara mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni starehe ya kula riba ni ya duniani, mbele ya Mwenyezi Mungu tutafanyaje? Tutaiacha. Kama ni starehe ya dhulma ni ya duniani, mbele ya Allah tutafanyaje? Tutaiacha. Kila kitu ambacho tunakiona tunapata faida duniani hakina faida mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni nafsi yenu na kuhusia nafsi yangu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na makosa kama hayo, atujalie, atuongoze katika mwongozo uliokuwa mzuri. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa andhirhum yawma alhasrati, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wape tahadhari ama waonye waje ambao hawataki kuamini kwa Mwenyezi Mungu, Hawataki kuacha machafu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wametahadhari yauma alhasrati, siku ambayo kwamba ni ya majuto. Idha qudhiya al-amru, pindi litakapotolewa hukumu, wa hum fi ghaflatin, na hali ya kuwa wao wameghafilika, kwa sababu duniani walikuwa hawataki kumfuata Mwenyezi Mungu, hawataki kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatoa hukumu, wa peponi waende peponi, sijui wapi waende wapi, wao wameghafilika, hawajui washike njia gani. Ndio wale watu ambao hawatakuwa katika mizani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hali kama hiyo, wahum la yu'minun, na hali ya kuwa wao si wenye kuamini. Yaani wameghafilika, ndugu zangu Waislamu, hawaamini maneno ya Mwenyezi Mungu wala hawaamini dini. Siku ya hukumu watakuwa wako baina baina, baina al-mashriq wal maghrib, wako kati na kati, hawajui waende wapi. Kwa hiyo hiyo siku ni ya majuto, siku yenye hasara, siku ambayo kwamba yauma la yanfa'u malu wala banun, siku ambayo haitofaa mali wala watoto, isipokuwa yule ambaye kwamba ataenda hali ya kuwa moyo wake ni msafi, aliutakasa kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, aliutakasa nafsi yake kwa ajili ya kuacha maasi, alitakasa moyo wake kwa ajili ya kuacha takataka za ulimwenguni, akafanya jambo lake kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu na kufuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo atakuwa ndio mwenye moyo wa usalama, na mtu huyo atakuwa ndiye alimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia iliyokuwa imenyooka. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote tumeambiwa, hayaambiwi wanyama wala hayaambiwi wadudu wala hawaambiwi ndege, isipokuwa tunaambiwa sisi watu ulul albab, watu wenye akili zetu, wenye mazingatio, wa kufikiria, wa kuyafanyia kazi, kwamba hili ni zuri tulifanye kwa ajili ya Allah na hili ni baya tuliache kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nikuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tujitahidini sana kumcha Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidini sana kuyafuata mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kufaulu na ili tuweze kuelekea katika njia iliyokuwa nzuri, ili tuweze kukaa pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-muslimun, tawajjahu ila Allah jamia biqulubikum, qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillahi al-wahid al-ahad al-fard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad fi yawmina hadha ila yawmiddin. Amma ba'd, fa usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allah ta'ala: wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Wa qala ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa ridha Allahumma lil khulafa'ir rashidin khasisa minhum fil asr al-arif Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al haja. Allahumma rabbana